Dr. Ndumbaro ametoa maagizo hayo alipotembelea miradi ya ujenzi wa barabara, stendi kuu inayojengwa kata ya Tanga na machinjio ambayo nayo inajengwa kata ya Tanga. Amesema wananchi wa manispaa ya Songea wanakwamishwa kutokana na miradi yao mingi kucheleweshwa na wakandarasi.
The Mateka one, oh, not complete. Five stretches of roads not complete. Even a single one in these 8 months. Why?
Mhandisi wa kampuni ya Sietco aliyefahamika kwa jina moja la Shulei amesema mradi wa barabara una changamoto ya upatikanaji hafifu wa kokoto, ambapo wanategemea kutoka Mpitimbi wilaya ya Songea. Uwezo wa kampuni inayochimba ni mdogo, hivyo muda mwingi kazi inasimama.
Because we buy, we pay them, but sometimes they cannot supply on time, and also during the rain season they cannot produce too much. The rain will disturb them. Yeah, this is the main challenge. Maybe when we construct this one, maybe the kokoto cannot supply enough. Yeah, this is the issue.
Kuhusu mradi wa stendi ya mabasi inayojengwa kata ya Tanga kwa Dr. Ndumbaro amewataka wataalamu wa ujenzi wa manispaa kuzingatia mahitaji ya wananchi, kwani mchoro una mapungufu mengi ikiwemo eneo la kupumzikia abiria ni dogo, choo kimejengwa mbali, pamoja na ukosefu wa eneo la maegesho ya daladala na pikipiki.
Jiulizeni barabara ya Msumbiji ikifunguka na lami. Hii ni stendi ndogo tu. Sio ya mkoa, ni ya kimataifa sasa. Mmeliona hilo? Jiulizeni barabara ya Malinyi ikifunguka kutoka pale Londo kufika mpaka Kilosa Mpepo ikifunguka hii. Hii stendi ndogo tena. Hapo kuna hapa hii eneo kwenye design hapajakaa vizuri.
Kutoka Songea, mimi ni Geofrey Nilahi.